Mpendwa mtoto wa Mungu, ni kusalimu sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu tuombe wakati wa leo, maombi ya usiku. Jina langu naitwa John Salim, tuzidi kuimarika popote pale ulipo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wali hai, ninakuja tena mbele zako juu ya wapendwa hawa. Ninaomba Bwana baraka zako na neema yako zikamiminike zaidi juu ya wapendwa hawa. Tazama, wengine wamevunjika moyo, wamekata tamaa. Hiyo roho ya kukata tamaa iliyokamata juu yao, ninaiamuru iondoke na iachie upesi katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho ya kukata tamaa iachie juu yako kuanzia sasa katika mamlaka ya jina Yesu Kristo, na uone ushindi juu ya maisha yako kuanzia sasa. Pokea nguvu, pokea ushindi juu ya maisha yako. Wewe ambao unateseka na ndoto mbaya, ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, kila aina ndoto mbaya zisiwepo tena juu yako katika jina la Yesu Kristo. Majini mahaba, maroho machafu yanayokuja juu ya ndoto yako kwa jina la Yesu Kristo ninayakemea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, usiote tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Inawezekana yuko binti ambaye anahitaji kuolewa, ninakuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wewe ni binti ambaye unahitaji kuingia kwenye ndoa, ninakutamkia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ukampate mume aliye sahihi atoke kwa Bwana. Anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea. Sema, ninapokea muujiza wangu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni kijana unahitaji kuoa, kumpata mke mwema, pokea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutamkia ushindi na baraka zote kupitia mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu akutendee muujiza. Asante Bwana kwa umetenda. Inawezekana yuko mgonjwa, ninamtamkia uponyaji wa damu ya Yesu Kristo hapo ulipo. Pokea ulinzi na uweza wa Yesu Kristo juu yako, ulinzi na uponyaji wa damu ya Yesu Kristo, ukapokea ushindi sasa katika jina la Yesu Kristo. Sema nimepona kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa kupigwa kwako Yesu, mimi nimepona, mimi ni mzima. Pokea afya njema katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea kila mmoja ambaye hana kazi, Bwana Yesu akamfanikishe kuanzia sasa katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea kazi, pokea kuinuliwa kwako kiuchumi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu awabariki sana. Mungu awape nguvu. Shalom, shalom.